Hamjambo watoto? Leo katika bustani yangu ya mboga nimemwona konokono. Na mara baada ya kumwona konokono, akili yangu ikajawa na shauku ya kutaka kumjua zaidi. Basi kwanza tuanze kujua konokono ni nani? Konokono ni kiumbe mdogo anayetembea pole pole, mwenye gamba la kama duara linalomfunika mwili. Sasa umeshamjua konokono ni nani. Kinachofuata tuangalie maumbile yake. Konokono amegawanyika katika sehemu tatu. Ana kichwa, mwili na mguu. Ndiyo, mguu, sio miguu. Kwa hiyo ana kichwa, mwili na mguu. Basi umeshajua hizo sehemu za konokono. Je, kwenye kichwa cha konokono kuna nini? Kichwa cha konokono kina antena nne, mbili ndefu na mbili fupi. Je, unataka kujua kazi za antena hizi? Sikiliza na utastaajabu zaidi. Kwenye antena zake hizi mbili ndefu, huko ndipo konokono ana macho yake. Antena hizi zenye macho zinaweza kurefuka na pia kuwa fupi. Hebu fikiria uwe na macho ambayo yanaweza kurefuka halafu kuwa mafupi. Ingetisha au ingefurahisha? Jibu unalo mwenyewe. Ingawa konokono ana macho mawili, hana uwezo wa kuona kama sisi binadamu. Yeye huona tu mwanga na giza. Maskini konokono hatambui hata mwonekano wake kwa sababu anaona tu mwanga na giza. Sasa watoto, tumeshajua kwamba konokono ana macho kwenye hizi antena zake mbili ndefu. Sasa je, hizo antena fupi zina kazi gani? Haya, sikiliza pia hili. Hizi antena zake mbili fupi humsaidia kuhisi na kunusa. Hivyo basi kuweza kutafuta chakula na kuhisi mitetemeko au mitikisiko yoyote ambayo inamsaidia yeye kujua yupo mahali gani na hiyo sehemu aliyokuwepo kuna nini. Je, ulishawahi kujiuliza kama konokono ana mdomo? Ndiyo, konokono anao mdomo. Lakini kinachostaajabisha sana ni ulimi wake, sio mdomo wake. Ulimi wake umejaa meno mengi madogo ambayo ni zaidi ya 1000. Meno haya yanaitwa radula na kazi yake kubwa watoto, kukwaruza chakula. Kwa hiyo anakwaruza chakula na meno yake ambayo ni mengi kama 1000, na alafu akishakwaruza hiki chakula anakipitishia mdomoni. Sasa basi, jiulize wewe, meno yako yako mdomoni au yako kwenye ulimi? Maana ya konokono meno yake yako kwenye ulimi. Swali linalofuata lingine, mwili wa konokono. Je, ulishawahi kufikiria mwili wako utakuwaje bila mifupa? Wakati unatafakari hilo, tambua kwamba konokono hana mifupa mwilini. Mwili wake ni nyama tu na umefunikwa na gamba kama duara. Viumbe hawa wenye gamba na hawana mifupa wanawekwa kwenye kundi linaloitwa gastropod kwa Kiingereza. Basi umeshajua konokono yeye mwili wake hauna mifupa. Sasa tuangalie hili gamba la konokono. Hili gamba la konokono ni kama nyumba yake. Na cha kufurahisha sana ni kwamba konokono hubeba nyumba yake hii mahali popote na wakati wote. Ulishawahi kufikiria kubeba nyumba yako wakati mahali popote unapokwenda? Eti mfano unaenda kucheza, umebeba nyumba yako mgongoni, au unaenda shuleni, umebeba nyumba yako mgongoni. Singekuwa ngumu sana. Lakini pia watoto, kitu kingine ambacho nataka mtambue ni kwamba konokono jinsi anavyokuwa ndivyo hivyo pia na gamba lake linakuwa na kuongezeka uzito pia. Hebu fikiria, gamba la kuwa, konokono anakuwa na uzito unaongezeka. Huyu konokono ana kazi kweli kweli. Basi tuangalie kitu kingine.
Kwa nini konokono anabeba gamba lake? Kwa nini analibeba? Maana tumesema kwamba linaongezeka uzito jinsi anavyokuwa. Sasa kwa nini analibeba? Konokono yeye anabeba gamba lake kwa sababu hili linamsaidia kuhifadhi unyevunyevu au ute wa mwili wake. Maana huu unyevunyevu au ute wa mwili wake ukikauka tu, basi konokono anakuwa amekufa. Kwa hivyo kama kunakuwa na jua kali au baridi kali, ili konokono anakuwa anahifadhi ule unyevu kwa sababu ile hiyo gamba lake ambalo linamfunika. Hii ni sasa kama mfano mvua ikinyesha nje afu uko ndani ya nyumba, kwa ile mvua haikunyeshei, kwa hiyo uloi. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia ni muhimu sana watoto pia mkijue ni kwamba konokono kuna kipindi kama jua likiwa kali sana anaingia kwenye kipindi kinaitwa bubwa. Hiki kipindi cha bubwa ni kwamba analala usingizi mnono sana mpaka kipindi cha baridi kikipita au kipindi cha joto kikipita, alafu anaamka. Watoto, huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya kuhusu konokono. Ukitaka kujua jinsia ya konokono, mguu wa konokono na jamii gani inakula konokono, basi usisahau kuangalia sehemu ya pili. Maswali yako yote haya yatapata majibu. Kwa sasa niwatakie kukua kwema na kwaherini.